Kitendo cha wabunge wa CHADEMA kutoka nje na kulikimbia bunge. Tunampongeza Spika kwa hatua anazochukua na ikiwezekana achukue hatua kali zaidi, kwa sababu haiwezekani watu wanalipwa. Sisi huku nje uraiani huku hatulipwi, tunaendesha shughuli kwa kuungaunga, lakini watu wanaolipwa wanakimbia kazi. Kwa hiyo tunampongeza Spika aendelee kuchukua hatua kali dhidi ya wabunge, na tunamtakia kila la heri katika kazi zake, na wala sisi tunamuunga mkono kwa sababu tabia ya wabunge wa CHADEMA kutoka nje ya bunge imeanza kutuchosha sisi wananchi. Nalo mwenyekiti wangu analo kwa sasa, hatukiliangalia physical, uliangalie tu kamati kuu yote ni ya wanaharakati, hakuna wataalamu. Wewe una Lema, una Sugu, una Msigwa, una nani? Profesa Safari ametoka, tulikuwa tunamtegemea Profesa Safari katoka. Tarajia kupata matokeo ambayo kweli hayatakuwa mazuri. Na ndio maana anasema mwenyekiti kutangaza kuwafungia wabunge wa CHADEMA eti wasishiriki vikao vya bunge kwa sababu wataambukizwa ugonjwa. Kuna jambo lazima tuanze kujiuliza, kwa sababu haiwezekani nchi ina mfumo. Baada ya uchaguzi walitutangazia kwamba, au tulitangaziwa na wote tunajua kwamba tuliambiwa kwamba rais hatumtambui. Walidai hawamtambui rais. Sisi wanachama na viongozi na wapenzi tukasema kweli hatumtambui. Baadaye wakamtambua, wanamuita rais na ndio rais. Sasa haiwezekani rais anazungumza juu ya janga kubwa kama hili, anazungumza, anatoa maelekezo, maana linapofika janga kubwa la kuendeleza mapambano ambalo linahusu taifa, rais lazima aongoze jahazi. Sasa tunashangaa kuona kwamba rais anazungumza, anatoa maelekezo juu ya janga la corona kwa urefu na upana, kwa sababu yeye ana wataalamu, ana utafiti, anatoa taarifa za kitaifa. Sasa tunashindwa kuelewa mwenyekiti wa CHADEMA ambaye ndio mwenyekiti wangu anatoa wapi ujasiri wa kwanza naye kutoa maelekezo wakati rais ashatoa maelekezo? Kwa sababu juu ya hii janga watu tunafuatilia dunia nzima. Tumeona Donald Trump kule Marekani anatoa maelekezo. Sijaona Democratic wakipinga wala kutoa maelekezo. Kwa hiyo tunataka tufike sehemu tuanze kujiuliza, Tanzania tunaendesha siasa ya aina gani? Kwa sababu siasa kila siku tunazungumza, siasa ni maisha. Sasa kama siasa ni maisha, Tanzania tunaendesha siasa ya aina gani? Ukiwaona kwenye majukwaa, sisi tukikaa kwenye majukwaa, kwa mfano mimi ni CHADEMA, nikikaa kwenye jukwaa, maana mimi nakaa kwenye jukwaa, kitu cha kwanza ambacho huwa wanazungumza, sikia, sisi hatuogopi kufa, si ndio? Hatuogopi kufa. Sasa kwa nini leo wabunge wa CHADEMA wanaenda kujifungia ndani? Wanasema nchi ifungwe. Hawajaweka utaratibu, hawajatupa mwongozo wa wajasiriamali wadogo na watu mbalimbali kwamba tuishi vipi. Wanasema wao wanaingia ndani kujifungia. Hawajatoa maelekezo watu kwamba tufanye nini. Hawajajua tukoje, tumejipangaje. Wanasema tujifungie. Lakini sasa tunajiuliza, sasa wao kwenye majukwaa sasa sisi hatuogopi kufa. Lakini sasa mbona sasa hizi wanaogopa kufa? Wanakimbia kufa. Tena wanakimbia kufa katika ugonjwa ambao una dalili na unajulikana. Lakini wao wanasema hatuogopi kupigwa risasi, hatuogopi. Sasa mbona leo wanakimbia? Kwa hiyo hili jambo, mimi ni mwanachadema na ni kiongozi na watakili tu wataongea huko.
Mzuri toka 2003, hao wote wametukuta, wa saizi hao wanaandika kwenye mitandao wametukuta. Watanzania mtakuwa mashahidi na waandishi wa habari kwamba wabunge wa CHADEMA wakiongozwa na vyama vingine wakaunda umoja wao, tukaunda umoja wetu tukajiita UKAWA. Tulisusia vipindi vya bunge la katiba. Katiba ile ilikuwa nzuri sana. Katiba ilikuwa imejaa maoni mazuri sana. Katiba ilikuwa na vipengele vyote, ikiwepo katiba mpya. Rasimu ya katiba ilikuwa na kila kitu, tupate katiba mpya. Wakasema kwa sababu serikali tatu hamna, wakatoka nje. Wameshalipwa mamilioni, wameona wamebaki wiki mbili, wakakimbia. Hivi kulikuwa na tatizo gani au ubaya gani kwamba tukakosa serikali tatu lakini tukabaki na katiba mpya ambayo inakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo saa hizi wanadai? Wamekimbia bungeni, wameliacha lile rasimu la katiba kujadili, Posho wameshachukua, wameondoka. Watanzania tumewapongeza pia kama kawaida yetu. Wamerudi tena saa hizi wanataka tena katiba mpya yenye tume huru ya uchaguzi, wakati ile rasimu ilikuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo maana yake sisi wanasiasa, siasa ni kipaji, tufike mahala tusiwaimbishe Watanzania. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania na tuombe. Wazo la Makonda lilikuwa limekaa vizuri, ila japo hatujalichukulia kwa uzito. Wabunge wa CHADEMA wanasema wako karantini, lakini tunakutana mitaani. Karantini unatakiwa ukae kwenu. Lakini kama watatokea wataanza kubisha, kesho tutawataja majina ambao wanazunguka mitaani wamesema wako karantini. Na ndio maana tunamshauri mwenyekiti wangu, mimi namshauri kwa sababu namjua mwenyekiti ana busara sana, ila amezungukwa na kundi ambalo la watu ambao wanamshauri vibaya. Mwenyekiti ana busara, lakini amezungukwa na kundi la watu ambao wanamshauri vibaya. Sasa nataka tumwambie mwenyekiti asichukue hatua kuwafukuza wale wabunge waliohudhuria vikao vya bunge. Achukue hatua dhidi ya hawa wabunge ambao tutamtajia wanaozunguka mitaani wakati wamesema wako karantini. Kwa kama atakuwa wamebisha, sisi tutawatajia majina ya wabunge ambao wako wanazunguka mitaani. Kwa sababu sisi tuko uraiani, tunaona nao. Tutataja kwa majina, tutataja hata namba za magari na ulipopaki tutakuonyesha ulikuwa unafanya nini, ulikuwa na nani, tutakwambia. Kwa sababu hatuwezi kuleta mzaha kwenye jambo la muhimu wakati sisi ni Watanzania na wote tunataka tujenge taifa moja. Kwa hiyo ni mshauri mheshimiwa mwenyekiti, namfahamu, ni muelewa, na sio yeye, kundi alilozungukwa nalo si la wanasiasa. Kundi alilozungukwa nalo ni watu ambao hawana uelewa.